Tokea Tunduma, ni katibu wa shule ya Jumapili. Masikitiko yangu makubwa sana katika kanisa la Uinjilisti kwa viongozi hawa awamu ya 4 ambao wako madarakani. Yaani jambo ambalo mimi hapa linanifanya mpaka nisimame hapa kwenu na nieleze ni kuhusu mishahara ya wachungaji. Wachungaji hawa wameajiriwa na kanisa la Uinjilisti, ni watumishi ambao wanafanya kazi katika kanisa la Uinjilisti, lakini matokeo yake mishahara yao hawapai kwa muda mwafaka. Unakuta mchungaji amekaa hata zaidi ya miezi mitatu minne hajapata chochote, wala hajapigiwa simu labda kwamba kuna mshahara umefanya nini, kuna mshahara wako huku njoo uchukue. Wachungaji hawa hawa, kama wewe ni rafiki yake Alinga, anakuleta mjini, lakini kama wewe sio rafiki wa Alinga, anakupeleka kijijini ambako hata network za simu hazikamati. Ndivyo wanavyofanya sasa hivi. Niwekee labda mfano. Kwa mfano tulikuwa na mchungaji Juma Mwanamlilo, alikuwa Mlo. Juma Mwanamlilo wakamuhisi, wakasema Juma Nanyili Mwanamlilo yuko upande wa Lena. Kumbe sivyo ambavyo wenyewe wanavyohisi. Wakamtoa Juma Mwanamlilo, wameenda kumpeleka nanili Mfwenkenya Chunya. Pale Mlo wamemweka mchungaji mwingine ambaye ni Ntongolo. Sasa kutokana na haya ambao viongozi wetu sisi hapa wanayafanya na wanafanya mambo ambayo sio mazuri. Niwekee mfano, na ni mfano ambao ni hai na sio wa uongo. Dada Suzana yule walikaa kikao ofisini kwao, wakapeana bahasha. Dada Suzana yule yule mzungu yule missionary ambao wenyewe hawawataki, wakapeana bahasha, ambaye ni mwenyekiti aliita rafiki zake, wakakaa ofisini wakazungumza, akawapa kila mtu bahasha ya 100,000 moja kwamba dada Suzana aondolewe nchini Tanzania aende Ulaya. Lakini mle mle ndani yao kwenye kikao chao wawili watatu hawawezi kukubaliana na maamuzi ya mwenyekiti. Walitoka na wakaja wakasema kwamba wametuambia kwamba dada Suzana arudi Ulaya kwa sababu ambazo sisi hapa hatuzifahamu. Hawa wanabifu tu na ndugu zetu wa misionari. Mkizingatia hususan wa misionari ndio ambao wameleta miradi hii, lakini leo hii wanaposema kwamba hawawataki, je, wakiondoka hawa ni nani ambaye ataendeleza miradi ya kanisa la Uinjilisti? Kama hawa hapa leo mkisema waondoke, lengo lenu mnataka kwa sababu mshauri wa kanisa anafuatilia miradi, anafuatilia fedha za kanisa la Uinjilisti, mnamchukia. Ni kwa nini anafuatilia fedha? Na kinachowauma sana hawa ndugu mheshimiwa ni kwa nini mchungaji Lena anawafuatilia hawa kuhusu habari za fedha. Walitaka mchungaji Lena akae kimya, asiwafuatilie chochote na asishauri chochote. Mimi nilimwambia mzee, nikasema mzee, tumesikia kwamba mmeombana msamaha ofisini, mmetoa na machozi. Ule msamaha tambua kwamba sio msamaha wa kweli, na kama ni msamaha wa kweli utawatambua tu kwa matendo yao leo ya kwapi. Mheshimiwa, kutokana na mambo ambayo wanayafanya viongozi wa awamu hii, hatuna imani nao hata kuja la gani. Kama mkituachia uongozi tutakapoelekea, baba mheshimiwa, utaanza kusikia mmoja baada ya mwingine amefukuzwa Ukristo. Nilikuwa nakuomba kwa heshima yako kubwa uliyopewa na Mwenyezi Mungu, tunaomba baba, sheria ifuate mkondo wake.
Kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona kama ndoto kuwepo hapa na timu nzima ya vyombo vya habari vya usalama hapa. Kwa kweli mimi ninachoweza kusema, wenzangu wamezungumza sana. Kwa haya yote yaliyojitokeza hapa ni aibu ya kanisa kubwa sana. Tusingependa tufikie huko, lakini tunafikia huko kwa sababu ya jinsi ambavyo sisi tulichagua viongozi wetu hawa watupeleke kwa hiyo miaka 4, tukijua tunaendelea kuhangaika kwa miundombinu migumu sana katika maeneo tunayofanyia kazi. Kumbe huku kuna correlation kubwa kati ya Mheshimiwa Lena hapa na mwenyekiti wetu. Hatujawatuma kufanya kazi ya namna hiyo. Sisi tulimchagua kwa kula nyingi Mheshimiwa mwenyekiti ili aweze kufanya maendeleo, ni kazi ya kupokezana vijiti. Lakini nikiri wazi kwamba serikali ya Tanzania ni serikali ambayo kwa kweli inaheshimu sana kanisa. Unaweza kukuta kwamba watu wanaimba mapambio hata warusheni mateke, serikali haijali. Lakini teke likitokea dirishani tayari vyombo vya habari mpaka madhabahuni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninachoweza kusema kulingana na hali na aibu kubwa tuliyoipata sisi kama watumishi hawa, watumishi wana akili timamu sana, naomba nikuhakikishie, lakini hawana uwezo wa kukomandi mwenyekiti kwa wakati wowote kulingana na protokali ilivyo. Kwa hiyo kwa leo tunaweza tukasema kwamba hakuna sababu yoyote ya kuendelea kuchunguza sisi kama sisi. Nadhani wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako mmeshaona. Kwa hiyo mimi ninachoweza kutamka kwa pengine kwa niaba ya watumishi wenzangu, Pengine watupishe kwanza ili tuweze kuona kwamba tunafanyaje, ili kanisa liweze kuwa salama. Hiyo ni aibu kubwa, na ninaloweza kusema la mwisho, watupishe kwanza ili kanisa liwe salama, kwa sababu watu wanafanya kazi kwa miundombinu migumu sana, lakini watu wanaendelea kula pesa na misuguano isiyokoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naongea kwa ujasiri kwa sababu nitalindwa. Naomba usalama wangu uendelee kuwepo kama alivyotangulia kusema mjumbe mwenzangu, nisije nikadhulumiwa. Asante, naomba niishie hapo, najisikia uchungu mkubwa sana.
Kwa jina naitwa Forward Mgala, ni mwalimu wa kanisa, nahudumia Mbozi, kata ya Iyula, kijiji cha Ipyana. Ni miongoni mwa walimu walioachishwa huduma baada ya kufuatilia ubadhirifu wa mali ya kanisa. Ndugu mheshimiwa, semina sisi utaratibu wa kanisa letu, baraza la uchaguzi kwa mwaka tunakutana mara moja, ambao ni mwezi wa 9. Na hapo huwa zinatolewa changamoto nyingi na uongozi wetu wa ngazi za juu kutaarifu baraza la uchaguzi, ikiwepo na taarifa za miradi mbalimbali. Semina iliyopita juzi nilitaka kuuliza swali la ubadilifu wa mali, uvunaji wa miti holela ya kanisa Igamba, miti ya kanisa, alafu Itale na Shua. Nilipoona kwenye ratiba hakuna kipindi cha maswali, niliomba swali niulize habari ya miti iliyokatwa bila taarifa na ofisi kuu. Swali hilo waliniahirisha kwamba usiulize, sio mahali pake, naomba ukae. Nilikubali, nilikaa chini, lakini nafika nyumbani naletewa barua ya kusimamishwa huduma ya kwamba wewe ulitaka kuleta fujo kwenye semina. Mkuu wa mkoa, bila shaka umejiridhisha kati ya ofisi kuu na sisi hapa kama watumishi binafsi, hawa viongozi wetu tuliwachagua sisi, tunawatoa sisi. Kama mkituachia, tungeomba wapumzike kuanzia sasa hivi ili tuandae utaratibu mzuri wa kanisa. Lakini tukisema waendelee na kazi hiyo kulingana na majeraha ya kanisa lilivyo, limeshuka ushuhuda. Hivi tunaitwa hapa, wanatuambia hicho kikao ni cha upuzi, ni cha majambazi. Kweli kanisa? Na mpaka wanapiga simu kwamba msije, hicho kikao kimetisha na wapuzi. Watu wengi hawajaji. Leo tunasema hawa ni wachungaji wetu. Mimi kwa imani yangu na msimamo wangu kama mwalimu wa kanisa, naomba hao viongozi wetu tuliwapenda sana, sasa hivi wapumzike madaraka.
Kunipa nafasi ya kwamba nizungumuze yale ambayo ninayo moyoni mwangu, lakini pia mimi kama mwenyekiti naona ni moja ya changamoto ambayo zinatufanya au kutukumba katika migogoro kadhaa iliyojitokeza. Kama nilivyosema hapo awali kwamba changamoto za mgogoro tulionao zina safari ndefu kwa kuwa zilianza mwaka 2016 mara tu tulipokuwa tunachaguliwa kuwa viongozi wa Kanisa la Uinjilisti Tanzania. Siku ile ile ya kwanza mimi nachaguliwa kuwa kiongozi wa Kanisa la Uinjilisti Tanzania, pasipo shaka wenzetu wa mishonari walionyesha kutokuniunga mkono kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Kanisa la Uinjilisti Tanzania, kwa sababu niliambiwa maneno ya wazi kwamba umewaita watu hawa, utajua utakavyowasafirisha, wakati mimi sijakabidhiwa hata ufunguo na nini. Na tuna changamoto kubwa ambayo inatukumba sisi Kanisa la Uinjilisti Tanzania. Kila tunapoenda kwenye uchaguzi, wenzetu wa upande wa pili wa mishonari wanakuwa na timu yao ya watu ambao wangetaka waingie kwenye madaraka. Hasa kwenye uchaguzi wa mwaka 2016 walishindwa wale watu waliowapanga kwamba waingie kuwa kwenye madaraka. Kitendo hicho kilithibitishwa hata na mshauri wakati wa mahubiri ya kwanza kwenye ibada ya Mbalizi na kutamka wazi mbele ya halaika ya kwamba mimi ni kama Goliath na wengine waliotushinda ni kama Daudi. Hayo mahubiri na yanukuru na yapo mpaka leo. Lakini baada ya kushauriwa na watu mbalimbali kwamba usiwagawe watu kwa kuwa labda huwapendi, hawa waliochaguliwa unapaswa kuwakubali kama walivyo watu wengine. Na kwa kweli alirejeza moyo wa kufanya kazi pamoja nasi katika miaka mitatu vizuri Shida zikajitokeza mwaka huu mwezi wa 9 tulipoiita semina ya mwaka. Katika semina ya mwaka, ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, ilionekana kuna makundi mbalimbali yamejitokeza ndani ya kanisa ambayo haya yalipanga njama za kuhakikisha uongozi unaondoka madarakani, wakiandika tuhuma mbalimbali ambazo kimsingi zilikuwa hazijathibitishwa, ili waziwasilishwe mbele ya semina ili watu wapige kura za kutokuwa imani na viongozi wao. Lakini baada ya kufanya utafiti huo tuligundua kwamba haya mambo aliyekuwa anayaendeleza ni mshauri wetu wa kanisa. Na kwa sababu tulimuita kwenye kamati tendaji na kumhoji, na akakiri wazi mbele yetu kwamba kuna watu wanaonishawishi kwamba ninyi muondoke madarakani kabla ya uchaguzi wa mwaka kesho 2020 mwezi wa 6. Lakini hizo njama, ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, zilishindikana, na tukaendelea kuzungumza mara kwa mara pamoja na mshauri wetu kwamba kanisa letu, katiba yetu iko wazi, viongozi wanaingia kwa njia ya demokrasia, sio kwa njia ya kuwaondoa kwa mabavu. Hilo tuliendelea kuliongea mara kwa mara. Baada ya kuona hii hali imekuwa ngumu, kukawa kumetokana msigano wa kutosha kati ya mshauri na uongozi wa kamati tendaji. Ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, nilipoona hiyo changamoto imekuwa kubwa mno kwangu, niliamua kuita kikao cha kamati kuu siku ya Jumatatu iliyopita cha dharura, ili iweze kutusaidia kutupatanisha na kuleta mwongozo ulio sahihi. Kamati kuu nilipoitolea hiyo taarifa, ilimuita mshauri wetu wa kanisa Mchungaji Lena na kumhoji juu ya changamoto ambazo yeye anaziona kwake ni changamoto. Ni kweli mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mchungaji Lena alileta vitabu mbalimbali vya fedha vya cheki ambavyo yeye alisema kwamba sisi kama viongozi tumetumia hela vibaya. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kamati kuu kumsikiliza kwa makini na kufanya uchunguzi wa kina, ikasema labda tungejiridhia kama maodita wangepita na kuthibitisha kama kweli hizo fedha zimeliwa. Kwa sababu kuchafuana tu bila kufanya ukaguzi tunaweza kuoneana bure pasipo sababu za msingi. Ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, baada ya kamati kuu kutuunganisha hiyo siku ya Jumatatu na Jumanne, kamati kuu iliamuru kwamba tuyamalize matatizo hayo kwa amani. Na mshauri wetu Mchungaji M. Lena kwenye kikao cha kamati kuu ambacho kina maamuzi ya mwisho alikiri wazi akasema, naomba mnipe muda, kesho nitaenda kwenye ofisi ya mwenyekiti tuweze kuongea ili tuyamalize. Na namshukuru mshauri wangu alikuja kwenye ofisi yangu ya mwenyekiti na tukaongea wawili, maana alisema tuwe wawili. Na tulipoongea aliniambia mwenyekiti, kwa kifupi, mimi nimeyamaliza, nisingependa tena niyarudie mambo haya, lakini kinachonisumbua kuna watu wanaonisukuma kuhakikisha ninyi mnaondoka madarakani. Ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, baada ya kuzungumza hiyo Jumatano, mshauri wetu Mchungaji M. Lena baada ya kukaa siku moja na siku ya pili tena alibadilika. Nikapigiwa simu kutoka kwenye mradi wa nursing kwamba kuna kijana anayeitwa Zaka ameenda pale kuchukua vitabu vya nursing kuvipeleka Sunrise. Mimi nilimtaarifu kiongozi wa taasisi ya pale kwamba nursing na Sunrise ni taasisi mbili tofauti, hivyo vitabu vya fedha haviwezi kuondoka hapo kwenda kule bila kujua hivyo vitabu vinafanya kazi gani. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, tatizo la vitabu vya cheki kuchukuliwa kwa kuvamiwa kwa wahasibu wetu limefanywa na mchungaji wetu mshauri wa kanisa Mchungaji M. Lena na kuvipeleka vitabu vya fedha mahali ambapo hakukujulikana, na tukajaribu kumuomba na kuzungumza naye kwamba shida ni nini. Shida yeye akasema mimi pamoja na mkurugenzi ndio watia sahihi katika vitabu vya benki. Nikasema mheshimiwa mkuu wetu, mshauri wetu wa kanisa Mchungaji M. Lena, nikamjibu nikasema mimi kama mwenyekiti sikujichagua kutia sahihi. Kamati mbalimbali zilipitisha majina ya watia sahihi benki. Kesi ni kwamba kama nilitia sahihi nimeiba hizo fedha, nina haki, na hata mnaweza kuangalia kwenye akaunti yangu nilionayo binafsi, kama inaweza kuzidi hata shilingi 500,000, mnikamate kuwa mimi mwizi na nifisadi. Kulingana na hali hiyo, ndugu mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, imeendelea kuleta mtafaruku mkubwa, na mtafaruku upo kwenye fedha kutokuaminiana. Mshauri hatuamini viongozi, na ndio maana kila siku naona hii meli inayumba.
Kama mshauri kwa wao kunichagua na kusema, mzee, tunakuweka sisi mshauri wa kanisa ili pakitokea moja mbili tatu ukashauri au ukafanya lolote lile la kusaidia litatuliwe tatizo. Mimi nisingependa kujibu hoja za mwenyekiti moja moja, wala nisingeweza kufanya hivyo, ila kumshtaki dereva wangu Zakaria pale kusema kwamba ametuma kuchukua vitabu. No, no, no.
Nilimwambia umchukue mhasibu ambayo wakaguzi wa Songwe wanahitaji vitabu gani, hebu mpeleke pale, wao wamweleze kana kwamba ni vitabu vipi, umrudishe then yeye akatekeleze. So namkanusha pale, lakini sana sana utofauti, ndugu mheshimiwa, umetokana na tabia za watu wetu wawili wa ngazi ya juu, na ndio sababu tumefika hapa. Hata kukuhangaisha wewe ni huzuni, ni aibu kubwa sana. Miradi yetu inaendeshwa kwa namna ambayo zinazidi kutitia, na nikikagua na kuuliza, wanasema kana kwamba uongozi hasa wa mkurugenzi una ukatili, una ukorofi, una kutisha, anabadilishana watu na kuweka watu wa kabila au familia kwake. Nimesema jamani, nimeongea nao mimi kwamba jamani, nyinyi wawili kutia sahihi, wawili kuamua maamuzi yote juu ya miradi yote si vizuri, na washauri sana kwamba mpanue, mshirikishe mabodi ambayo yanahusika na mwenye viti. Sasa nimesema mara tatu kwao, haikuleta mabadiliko. Tulifanya hata na mkutano wa wachungaji kiroho mpaka tumelia machozi, Mungu tunashuka, lakini wao wawili hawakubadilika hata ncha moja. Sasa mkuu wa elimu ndugu Kaponda wa nini RAO alisema, Lena, unajua nini natokea hapa kwenye shule yenu ya kanisa hapa Songwe Sunrise? Akasema mimi nataka uitishe kikao, hebu niwaeleze watu. Tuliitisha majuzi tu, tulikaa naye mheshimiwa yule ametufundisha kwa ufasaha zaidi ya masaa 8, na akasema mambo ya akaunti yenu hayafai, mhasibu angepaswa kutiwa ndani 1 2 3. Nimeanza kumfuata mhasibu nikamwambia, bwana mdogo, kuna nini? Yuko hapa kati yetu. Anasema ungelijua tunavyolazimika kwa lugha, ikiwa ni yeye anasema kutishwa na mkurugenzi. Wanasema lugha hiyo hiyo chuo cha ufundi na Nursing College. Kwa uhakika ni kwamba wamebadilisha kamati juzi kwa sababu waliogopa Dr. Janga kuwa ni mwenyekiti ambayo amesajiliwa na serikali.
Leo hii hatukuambia watu tulete maodita wakague pesa, watu wakali. Sasa pesa gani mtapeleka kwenye serikali ambazo hazikaguliwi na maodita? Mimi naomba nipendekeze pia, mheshimiwa, utusaidie. Maodita waje kwetu wakague. Tuna mabilioni ya hela mnatuachaje? Sisi ni wananchi wenu. Tukiwa kanisani sisi tunakuwa kanisani tunakuwa watu wa mwenyekiti. Lakini tukishatoka kama wananchi, ni wananchi wako. Watu wakague waone ukweli tunaozungumza hapa. Ndio tuone mtu ameonewa au mtu imekuwaje. Hapa itakuwa ni jambo la maana zaidi. Mimi naomba ndugu zangu, nimeona niseme hivi kama afisa mahusiano wa taasisi hii na kama mwenyekiti wa bodi ya utafsiri. Mambo mengi ambayo kama tungeweza kusema tunasema, mimi na kamati yangu na mwenyekiti tumeshindwa. Hapo tukimsemea mwenyekiti wetu ya kwamba yeye ameshindwa, hapana, na wajumbe wake sisi tumeshindwa, kwa sababu ndio tumelifikisha kanisa hapa lilipo. Kwa hiyo mimi nasema msituhurumie. Hakuna cha kusema eti huyu, unajua mwanzoni basi Mwakasole msemaji mzuri, anaweza kuwa mjumbe mzuri. Usemaji wetu na waponza, hatulipeleke kanisa kwa Bwana. Mungu awaonyeshe watu wa kuweka timu nyingine hapa, alafu ndipo tuombe kwa ajili yao, tutawasaidia nao wataongoza kama sisi. Mheshimiwa RC, ilikuwa sio jambo jema sana mimi kusema mpaka mishipi inanitoka, mpaka jasho linanitoka. Lakini najisikia uchungu na tamani hata kulia. Hawa wamishonari tuliokuwa nao wachache hawa. Leo dada Suzana ameingia tangu mwaka 81 hapa. Ubinti wake wote angekuwa angeshaolewa hata kuolewa. Ameumalizia hapa leo mnakwenda kuanza kumwandama kwa maana yake nini? Watu wazungu wetu hapa wameshindwa hata kuolewa, walisema tunatumikia kanisa tumejitoa. Wangekuwa leo hiyo na familia zao. Leo wanatulelea watoto wetu yatima, wamesomesha watoto wetu na nini, wanajitoa kwa pesa. Leo hii tunafika mahali tunawatandika na fimbo. Mungu anatuona sisi. Mheshimiwa RC, naomba si nikakosa heshima, lakini naomba haya niliyoyasema yapokelewe na wajumbe wako uchungu. Lakini vile vile na kama viongozi wetu wa serikali tumekupa mambo makubwa mkuu. Mimi mpaka nasema sijui utamuaje, lakini najua Mungu atakupa, maana mimi nakuamini sana mheshimiwa. Na sisi unajua umetukuta Wakristo wenzako huko tunapata shida hii. Tukitoka huko ndio tutakuwa watu wengine. Leo ni sisi tuko humu ndani tunapata shida. Ndio. Basi mimi naomba tu kwamba labda tupate tu nafasi kwamba Mungu atujalie atupatie hekima nini kinakwenda kuishia. Lakini yalikuwa ndio maoni yangu ambayo nataka kutoa.
Kulikuwa kuna Element ya serikali kabisa hapa msingepona. Niwaambie ukweli, yani kabisa, huwa kuna point nikifika huwa naona ni bora basi wote mkakae mahali fulani ili mbishane, alafu tutapata majawabu. Sasa nimesema kwamba nimegundua kwamba kuna matatizo. Sawa sawa jamani? Na ni matatizo ambayo yanaliza. Na msipobadilika na msipotekeleza haya ambayo nitayaagiza, nitatoa madaktari wote kwenye hospitali, nitaailisha huduma ya bima kwa mujibu wa kanuni, na nitaifunga hospitali pamoja na taasisi zote, ili mkabishane kwanza, mkishakubaliana rudini ndani, kwa sababu itakuwa ni kero kwenye mkoa. Hii mimi nimekwisha sema mambo haya kufukuzana sijui haya, nimemshauri mwenyekiti kwamba nendeni mkakae muyaangalie upya, kufukuzana imani hayo mkayaangalie upya. Mara nyingi mkuki ukisha kuchoma, kama umechoma mahali panapohusika, usilie, rudi mtumikie Mungu. Na afu Mungu analaana sana, ukimuigiza analaana mno. Hata siku 10 ngapi wala utakuta haziendi mbele, utakuta tu sauti ya Mungu imekwambia geuka. Ndio maana niliwaambia mara ya kwanza kwamba semeni ukweli wenu. Sitaki niwe mtetezi wa upande mmoja wala upande mwingine, lakini naagiza afuatayo, kwa sababu mkuu wa TAKUKURU huko hapa ambaye unamwakilisha, anza kazi kesho. Na nikueleze tu, mtu yoyote ambaye atakataa kutoa ushirikiano, nipigie simu siku hiyo hiyo, atalala Rwanda. Siku hiyo hiyo utafanya kazi yako, kwa sababu hii ni taasisi ambayo inatawanyika kufanya shughuli zake kote. Jambo la pili, mkutano mkuu uitishwe haraka sana. Uitishwe haraka sana kabla ya tarehe 10 mwezi wa kwanza. Na hii ni agizo kwa mwenyekiti. Nimewaambia barua ile mlionijibu leo, nimekusamehe sana mzee Lusambo. Na nasema ukweli, nimekusamehe sana. Barua ya kitoto kama ile msije mkarudia kuniandikia. Nasema ukweli kwamba nimemsamehe kutoka moyoni. Na barua za kitoto za namna hiyo msije mkamwandikia mkuu wa mkoa. Mtawarukia sarakasi ambazo hamjawahi kuzishuhudia. Naomba niwaeleze ukweli kabisa. Nikiwaandikia barua muwe na nidhamu na adabu kwamba mimi namwakilisha rais, simwakilishi mtu muhuni hata kidogo. Simu zote mlizokuwa mnapigiana nazifahamu. Simu zote za kuzuia wajumbe nazifahamu. Kama hamna matatizo yoyote, unazuiaje mtu akuja kwenye kikao? Kikao cha jana ninakifahamu, mmekaa mmezungumza nini? Mimi ni mkuu wa mkoa na vyombo. Kati yenu mmesema kwamba mkuu wa mkoa amehongwa gari na Lena. Kati yenu mmesema mkuu wa mkoa anaingilia shughuli za kanisa kinyume na utaratibu. Naweza nikaja kuwafumua vizuri ili mjue kwamba ni mkuu wa hii taasisi yenu ipo kwenye serikali au la. Msifanye childish kwenye mambo ya msingi, msifanye utoto. Watumishi karibu 80 ngapi tuliowaleta hapa, tujawaleta kienyeji. MSD kutoa madawa hapa hawajaleta kienyeji.
Nikitoa madaktari wangu hapa mtauawa, mtakufa na taasisi zenu hapa. Alafu mtu anakaa kihuni tu unajibu barua kwa mkuu wa mkoa, ahirisha hivi na hivi hivi. Ni ujinga na ni upumbavu kwa mtu mzima. Nimesema kutoka moyoni, ole wenu tena. Na hili nawaambieni kamati. Mimi sio RC wa kubipiwa wala kuigiziwa. Nikisema jambo na kuja kwenye kikao, itisha watu wako. Nimezungumza pale, ningependa kuja kuziona bodi. Pia tuzungumze, kama kuna matatizo tuzungumze na bodi ziseme. Naambiwa watu wako mbali, lakini kuna bodi zingine zipo, kuna wajumbe wengine wapo. Msionyeshe utoto kwenye vitu vya msingi, mtaumia na utu uzima wenu. Kwenye mambo haya ya ukaguzi, mtaendelea na taratibu zenu za kanisa, lakini pia nitawasiliana na ofisi ya CAG, ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Wameshafanya pia kazi hiyo kule kwa Kakobe kule, na baada ya hapo nitalitaarifu kanisa kuhusu kitu nilichowasiliana nacho na kitu tunachoweza kufanyika ndani ya kanisa. Mmeelewa ndugu zangu? Mmeelewa eh? Kuhusu huu ukaguzi, wakati TAKUKURU wakiendelea na kazi zao na vyombo vingine vya dola vikiendelea na kazi zao, lakini nautaka mkutano na mkawaambie wenzenu wote, muambie hata mkitoka hapa, mkuu wa mkoa ameagiza mkutano uwe kabla ya tarehe 10 mwezi wa kwanza. Hapo sasa nyinyi mjadili vitu vyenu mnavyovielewa. Kama ni kuvua uongozi viongozi kama alivyosema mzee Mwakasole, vueni. Kama ni kuwabakiza, wabakizeni. Kama ni kuwakamata uchawi, wakamateni. Na kama kutakuwa kuna viashiria vyovyote, mimi kama mkuu wa mkoa, for your information, nina documents na taarifa zote zote ambazo nitazikunjua taratibu kama mambo yataendelea kuwashinda. Si mnanielewa mpaka hapo? Ndio maana naitwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya usalama. Si mnanielewa mpaka hapo? Na uchunguzi mwingine utafanyika zaidi ili kunusuru mali hii kubwa. Na mimi nataja zaidi nursing, nataja zaidi hospitali. Hivi vingine hivi sio sana. Lakini jambo jingine, nitashauriana na mkuu wa mkoa wa Songwe ili kwenye baadhi ya timu tufanye jointly, tufanye kwa pamoja na wenzangu wa Songwe. Mmenielewa? Atoe afisa, tutatoa afisa. Atatoa ofisa, tutatoa ofisa. Halafu tushughulikie kwa pamoja baadhi ya vitu ikiwemo shule ya Sunrise. Jambo la kwanza, ile bodi ya nursing ile irudi. Ile bodi ya kule kwenye nini kule irudi ile bodi. Hilo nakuagiza mwenyekiti. Ile bodi irudi. Lakini hawa ambao mmewaandikia barua hawa wanaweza wasirudi kwenye huo uchungaji wao, kwenye hizi kazi zao, kwenye vituo vyao, warudishieni imani. Na hili la kurudisha imani hili lifanyike kabla ya Ijumaa. Mnisikilize vizuri. Mnaweza msirudi kwenye vituo vyenu, hiyo ni mambo ya kiutawala. Lakini nasema hivi, warudishieni imani. Wawe ni wanakanisa kama walivyo wanakanisa wengine. Watafanya hata kazi za kufagia kanisani. Watafanya hata kazi ya kusoma masomo Jumapili. Watafanya hata kazi ya kuhubiri. Mmoja ametoa ushuhuda hapa. Huwa mnawaita mwapi nauli? Si nimeuliza mmesema ndio? Kumbe hata kwenye kikao hiki bado ungeweza kuwaita tu kwa sababu nauli haipo.
Kwa hiyo jambo langu jingine, warudishieni imani. Kama mnataka tuanze kutatua haya mambo, rudishia watu imani. Bodi ile irudi kwanza, inijibie maswali yangu ambayo nitayauliza kwanza, alafu hiyo mpya hiyo mlioiunda hiyo ibaki pembeni kwanza, iendelee na majukumu yake, sio bodi ile mlioiunda sasa hizi, sio bodi. Bodi ile ya muda kwanza, mpaka itakaponijibia maswali yangu, nikiridhika ndio nitasema kweli haina nafasi ya kuwa bodi. Sasa mnaniletea majina mimi nithibitishe, alafu tena mnaitoa bila kuniambia. Leteni taarifa ya kusudio lenu la kuvunja bodi.